Yesu. Lakini tuanze na Zaburi 25 mstari wa 14. Siri za Bwana,
Unganisha.
siri ya Bwana iko kwa wamchao. Rudia, siri ya Bwana iko kwa wamchao. Hamtaki, hamtaki, basi tuache. Sema siri ya Bwana iko kwa wamchao, naye atawajulisha agano, naye atawajulisha hao wamchao agano. Siri ni nini? Utamwambia jirani yako, si ndivyo tunavyofanya marafiki, si ndio? Lakini usimwambie mtu. Si ndivyo tunafanyaga sisi na marafiki zetu? Mpendwa, nikwambie, yaani nimeokota almasi hii. Usimwambie mtu siri. Sasa yule unayemwambia inategemea atatunza au atalinda hicho ulichomwambia. Anaweza siku hiyo hiyo akaanza kusambaza. Sasa Mungu anasema siri ya Bwana iko kwa wamchao, naye atawajulisha agano lake. Agano lake ni nani? Agano ni Yesu. Agano lake ni nani? Ni Yesu. Ndio maana leo tunatakiwa kujenga urafiki na nani? Na Yesu. Tusome kitabu cha Injili ya Yohana. Zile mstari wa 9. Kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo. Hayo nimewaambia ili furaha yenu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyosikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Haya nimewaambia ninyi mpate kupenda. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mkinipenda mtakaa katika pendo langu. Ninyi nimewaita rafiki kwa sababu mmelishika neno langu na kukaa katika pendo. Mwambie jirani yako, mwambie jirani yako, kaeni katika pendo la Yesu. Mwambie hivyo hivyo pole pole, mwambie kaa katika pendo la Yesu, utaitwa rafiki wa nani? Wa Yesu. Tunaposema kujenga urafiki na Yesu ni kukaa kwenye pendo lake yeye aliyeutoa uhai wake kwa ajili ya maisha yetu.
Mwemezi kutualika kuja kwenye ibada. Si kwa sababu kuna mtu alikualika jirani yako, si kwa sababu ulikuwa mgonjwa ukaja ukapona hapa. Hapana, ni lile pendo la Baba lililokuvuta wewe. Yesu anasema hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amevutwa na Baba. Na leo Baba atakuvuta ili ukae kwenye pendo lake. Haleluya. Nguvu ya kuvuta iko katika pendo la Baba yake. Na ndio maana pendo la Yesu lilituvuta ili tuzaliwe mara ya pili tuitwe watoto wake. Na kwa kuwa sisi ni watoto wake, atatuhudumia katika mahitaji yetu ya kila siku. Atahakikisha anatupa ulinzi, atahakikisha anatupa chakula na riziki za kila siku. Atatuepusha na mabaya yote, kwa sababu tukikaa katika pendo linatuhifadhi. Biblia inasema aketie pake mahali pake pasiri aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Tunakumbatiwa, tunahifadhiwa kwa sababu ya lile pendo. Upendo unakumbatia, unahifadhi. Na ukikubali pendo la Baba na ukakaa katika hilo pendo, hautaendelea kuwa mgonjwa. Na hayo matatizo ambayo kila siku yanainuka juu ya maisha yako hayatapata nafasi ya kukaa juu yako. Juzi tulijifunza kwamba Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Kwa sababu ya pendo lake. Mwambie pendo lake litakuhifadhi, pendo lake litakutunza, pendo lake litakukumbatia. Ukikumbatiwa na Baba na kuambia, hakuna mtu ambaye atakaweza kukuonea. Sikiliza. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 28 29 nasema Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema wale aliowajua tangu mwanzo, yani tangu asili, ili wafananishwe na mwana wake. Aliwajua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu wafananishwe na Yesu. Wewe Mungu alikujua hata kabla hujatoka tumboni mwa mama yako. Yesu alishaweka kazi ya kufanya. Yesu alishaweka maisha yako yawe juu, sio yawe juu chini. Yesu alishaweka malaika wa kukulinda na kukuhudumia, na hao watakaofanya kituo katika mji wako. Ulalapo na uamkapo, tayari mambo yote yalisharatibishwa, yameandikwa kwa ajili yako, kwa sababu alikujua hata kabla hujawekwa tumboni mwa mama yako. Haya yote unayoyapitia yalishaandikwa. Mafanikio unayoyaona yote yalishaandikwa. Kuokoka kwako Mungu alishajua, na ndio maana siku zote zinabeba maisha yako, yamebeba jambo lako kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Biblia imetuhakikishia pendo la Yesu ambalo alilotupa kwa sababu yeye alitoa. Ndio maana tunazungumza habari ya kutoa kwa sababu ya upendo. Upendo ni kutoa. Usipotoa huwezi kupokea na huwezi kuona matunda. Ndio maana tumechaguliwa. Mwambie jirani yako umechaguliwa na nani? Ya, Yesu alisema si ninyi mlionichagua bali ni mimi niliyewachagua. Kwa hiyo umechaguliwa, sema nimechaguliwa. Na ndio maana umeingia mwaka wa wenye haki washindapo. Umechaguliwa, mwambie jirani yako umechaguliwa. Ngoja tuwaulize wanafunzi walioshinda mtihani wa darasa la 4. Walioshinda mtihani wa darasa la 4 wanyoshe mikono. Wanafunzi walioshinda mtihani wa darasa la 4 kuingia la 5. Mbona mna mashaka? Hamjashinda? Walioshinda na kuchaguliwa kuingia darasa la 4. Walioshinda darasa la 7 kuingia kidato cha kwanza. Walioshinda kidato cha pili kuingia kidato cha tatu. Walioshinda kidato cha 4 kuingia kidato cha 5. Mtaki kuinua mikono? Kwa nini wameshinda? Na kwa nini wanaenda kwenye hatua ya pili? Kwa sababu kuna hatua walizozipitia ili waweze kuingia kwenye hatua nyingine. Na sisi ili tuweze kuwa katika pendo lake, ili tufanywe kuwa rafiki, ni Tukikaa katika pendo lake, Baba na Yesu watafanya makao ndani yetu, na lolote tutakaloomba yeye atafanya. Na kwa kuwa alitujua tangu asili, tufananishwe na Yesu, na ndio maana tunafanana naye kwa sababu ya upendo wake. Kitabu cha Mithali sura 27 nafikiri anasema, chuma unoa chuma ndivyo uso wa rafiki yake unoa uso wa mtu. Uso wa mtu unoa uso wa rafiki yake. Mnavyoendelea kupendana na kukaa pamoja, mnaanza kufanana. Angalia wewe uliyekaa na mke wako kama hamfanani. Kama hamfanani, maana yake bado hamjanoana. Kunoana ni kukaa pamoja na kuhudumiana na kunia pamoja na kupendana. Kadiri mnavyopendana ndivyo Mungu anavyoamuru baraka zije juu yenu. Na Mungu anataka watu wakae katika pendo, na mkikaa katika pendo mtaanza kufanana, na mkifanana Mungu anaamuru baraka zije juu yenu kwa sababu ya pendo lililoko ndani yenu. Na lile pendo likikaa ndani yenu tayari Mungu anaamuru baraka, na hizo baraka haziwezi kukatika, kwa sababu Mungu, Yesu anasema mimi na Baba tu mmoja, na waombea muwe na umoja, na huo umoja utasababisha Mungu awabariki kadiri tunavyopatana, na ndivyo Mungu anavyoamuru baraka. Maana hamwezi kupendana bila kupatana. Mkipatana lazima mpendane, na mtahudumiana bila kuwa na sababu, maana upendo hauna sababu. Upendo wa Mungu hauna sababu. Ukiamua kupenda, haupendi kwa sababu umepewa kitu, ni kwa sababu umependa. Soma Zaburi ya 133. Tazama ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Na Yesu anaamuru, anasema haya sasa nawaamuru, pendaneni. Ukisoma habari ya kukaa pamoja, huwezi kukaa na mtu pamoja kama humpendi. Kuna wengine wanamaga kwenye viti hapo, sinawaonaga, anakaa anamwangalia jirani yake, kuja hamna, anahama anaenda kwa rafiki yake. Ni kweli sio kweli? Wewe utakaa na mtu ambaye humpendi? Eti inawezekana? Utakaa na mwana si umpende, hata utakuja kwenye ibada umsikilize, lakini kwa sababu unampenda unakuja, kwa sababu ndani yake pendo la Mungu linakuvuta ili uje ukae pamoja naye umsikilize. Na hatuwezi kuwa na pendo la Yesu kama hatujakaa katika neno lake, na hilo pendo lake haliwezi kukaa kama neno lake halijakaa ndani yetu, na neno lake likikaa ndani yetu tutapenda. Tazama ilivyo vema na kupendeza. Sema tazama ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa, na ndipo Mungu alipoamuru baraka. Baraka zinakuja kwa sababu tunapendana. Ndio maana sisi hatuamrishi, hatushurutishi. Mwenye kuamrisha ni Mungu, na serikali ndio inatoa amri, lakini sisi wala hatuna shuruti wala amri. Tunasema tu neno la Mungu, watakaoamini wanaamini, wanafanya. Lakini Yesu amesema amri hii nawapa, penda. Tufanyeje? Tukipendana na tukakaa pamoja, ndiko Mungu anaamuru baraka. Utaona vitu vingi vinafanikiwa kwenye maisha yako, kuanzia nyumbani kwako mpaka kwenye kanisa la Mungu, mpaka serikali.
Watu wasimjue kama ni haleluya. Unajua ngoja nikwambie, ukichomoka kwenye umoja lazima uwe mtu wa tofauti. Tabia zako zitakuwa za tofauti. Sisi tuna tabia moja tu, tunapendana. Tunafanyaje? Tunapendana na tunaishi pamoja na tunafanya kazi ya Mungu kwa pamoja. Mtu akijichomoa lazima abadilike na aweze kuadapt mfumo wa maisha mengine. Watu wanaojichomoa kwenye kundi huwa ukimsalimia shalom anakataa. Na hata ukimwambia Bwana Yesu asifiwe hakubali. Atasema Bwana asifiwe. Asemi Bwana Yesu asifiwe. Anasema Bwana. Sasa Bwana yupi? Ukisema shalom haelewi maana ya shalom kwa sababu sio mtu wa amani. Mtu wa amani ukimwambia shalom anasema shalom maranatha. Bwana yu karibu. Maana yake Bwana yu. Unapomwambia mtu amani ile shalom, unamwambia amani, unamtakia nini? Amani. Itakeni amani, itafuteni amani na watu wote. Ndio upendo wenyewe. Kwa unapotakia mwenzio amani, maana yake unamtakia mtu baraka. Bwana Yesu asifiwe. Ukiondoka kwenye kundi, hata maneno yako yatakuwa tofauti na yale ya kundi lako ulilotoka. Haleluya. Lakini ukikaa kwenye kundi, kundi hili litakuambukiza umoja, kundi hili litakuambukiza upendo, kundi hili litakuambukiza kujitoa. Haleluya. Sisi ndio wachapakazi, na hata huko mtaani wanajua. Ndio maana mwaka huu tunawakili. Tunafanyaje? Wao wanatembea, sisi tunakimbia. Tunakimbia kwa sababu dunia tulionayo sio ile ya zamani. Ni spidi na viwango. Fanya kwa viwango, kwa spidi, au kwa spidi na viwango. Viwango maana yake ni spidi, si mnafahamu? Mwendo wa ndege na mwendo wa meli ni vitu viwili tofauti. Mwendo wa basi na mwendo wa gari Land Cruiser ni vitu viwili tofauti. Kwa sisi tutapiga spidi kwa sababu ya ule umoja. Chochote tutakachoazimia kufanya kitafanyika. Soma kitabu cha Ayubu sura ya 22 mstari wa ngapi, anasema kila utakalokusudia, anasema utakusudia neno nalo litafanyika. Sema kila utakalokusudia nalo litafanyika. Sema kila utakalolikusudia nalo litafanyika. Kwa sababu gani? Umemfanya Mungu kuwa hazina yako. Umekaa katika pendo lake. Yeye ndiye atakayekuwezesha katika kila kusudi unalolikusudia na kila neno utakalolikusudia lazima lifanyike. Linafanyika kwa sababu yuko mwanzishaji wa jambo na ndiye anayelitimiliza. Anasema hata sasa hamjaomba neno ili furaha yenu iwe timilifu. Tunatakiwa kuwa na furaha timilifu kwa sababu tunapoona tunapendana, maanake tunampenda Yesu aliyetupenda. Na usipompenda ndugu yako unaitwa muuaji. Biblia inasema asiyempenda ndugu yake ni Sasa unahukumiwa kwenye kifo, kwenye kuua. Baada ya kuitwa mtu mzuri. Sisi ni watu wazuri, watu wema, na watu wema wanatenda matendo mema. Rafiki humtendea rafiki yake mema. Mwambie jirani yako, rafiki humtendea rafiki yake mambo. Wangapi hapa wanawahudumia marafiki zao? Wangapi wanaohudumia marafiki zao? Kumbe wengine hamna marafiki. Kumbe nafundisha vitu ambavyo hamviishi. Basi leta sadaka tuondoke. Wangapi wanaowahudumia marafiki zao mambo mema? Kila mtu ana rafiki, si ndio? Sasa mimi nakuongezea rafiki wa pili, Yesu. Jenga urafiki na nani? Mtendee Yesu mema. Unapoambiwa habari za kazi ya Yesu, ufanye kwa moyo. Mbona marafiki zetu tunawapa nguo, viatu wavae? Mbona tunawasaidia? Ukiombwa kahela, kavocha unatuma, si rafiki yako? Hata kama una unajikusuru kwa sababu ni nani?
Kwa nini? Mgonjwa haajiriwi, mfu hawezi kupewa kazi, sikafa. Haleluya. Kwa nini huna kazi? Kwa sababu jina lako halijaandikwa katika walio hai, kwenye kitabu cha walio. Umeacha kazi si kwa sababu umefukuzwa, umejichomoa kwenye pendo la Baba. Unalia leo kwa sababu huna kazi na huna pesa, kwa sababu umejichomoa. Ukijichomoa kwenye pendo la Baba, maana yake hata kazi itapotea. Watu hawatakuthamini, wataanza kuwa na kuangalia, wanakuona kama kibaka tu, kituko kituko tu mjini, kwa sababu umejichomoa. Hata nuru haing'ai tena, nyota yako haionekani tena, kwa sababu pendo la Baba ndilo linalotakasa, linalotukuza, linalokuheshimisha, kwa sababu ya pendo lililoko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutapata kazi. Leo tutapata kazi. Leo tutafanya biashara. Leo tutakubalika. Leo tutainuliwa. Leo tutatukuzwa kwa sababu ya pendo la Baba likikaa ndani yetu. Ndio maana Yesu anasema, mimi nimewaita ninyi rafiki zangu, siwaiti tena ninyi watumwa, kwa sababu mmejua kile nilichowaambia. Ukijua kile ambacho Yesu amekwambia, ukakishika kile ambacho Yesu amesema, tayari pendo la Baba linaingia ndani yako. Unaanza kuwa mtu mwema sasa, unaanza kutenda matendo mema sasa. Chuki inaondoka ndani yako. Hawezi kukufuata kwa sababu pendo la Baba litafukuza mapepo, tafukuza hasira, tafukuza kujitengatenga. Nilikuwa nasikia vijana wanafundisha somo pale redioni, ilikuwa ni kipindi cha nini asubuhi asubuhi, wanaita sijui inaitwa nini kipindi asubuhi, kinaitwaje, wanaongea wakina Maganda kipindi, wanaelezea sijui vitu gani, anaeleza mambo ya uchumi, sijui mambo ya nini, mambo ya nini, kinaitwaje? Msikilizaji redio nyie? Jamani, kumbe nyie vichwa vyenu vimekaa kama vya panzi eti. Vichwa vya panzi. Wakasema hivi, walikuwa wanafundisha juu ya afya ya akili. Wakasema mambo si mangapi, dalili za mtu aliye na tatizo la afya ya nini? Ulisikia au hujasikia? Wewe katika hizo dalili hizo zimo, kwa maana unaweza ukaamua kujifungia ndani, hutaki wakuone. Wananisema wengine afya ya nini? Sifanikiwi mimi. Afya ya nini? Tatizo hiyo, hiyo ni dalili. Wananisema tatizo la nini? Dalili hiyo. Sishibi, tatizo. Watu hawanipendi. Kwa tuna wagonjwa wengi hata humu wangu. Anaamua kususa. Ukisusa mimi na manga. Yaani mimi ukinisusia ndio nalamba kabisa nakula. Ukiona mtu anaacha anaacha mume, anaacha mke, anaacha watoto, anaacha chakula, ana tatizo la nini? La afya ya pendo la Mungu likiingia ndani yako, likimiminwa ndani yako, hutakuwa na tatizo la afya ya akili. Hutajitenga na wenzako. Biblia inasema ajitengae na wenzake utafuta mambo yake mwenyewe. Na leo tuna watu wengi ambao wanatafuta mambo yao. Fungia ndani. Kuna mwingine anaweza akavaa nguo alafu akaona haijamkaa vizuri, akavua, akavaa nyingine, tatizo la nini? Mwingine anajiangalia kwenye kioo mara nne mara tano. Tatizo la afya. Wewe ni mzuri tu, jikubali.
Wa serikali za mitaa na 25 tuna uchaguzi wa bunge na rais. Ukiona mtu anachaguliwa kuwa rais, wamemchunguza, wameona ndani yake hakuna ila, hana tamaa ya mali wala hana tamaa ya madaraka. Huyu atakuwa tayari kuwatumikia wananchi, wanamuona huyu anafaa. Kuna neno wanasema anatosha. Na sisi Mungu ametupima, ametuchagua, ameona tunatosha, na ndio maana leo tunamfanyia kazi, tunamtumikia kwa sababu tunatosha. Na wewe unatosha kwa sababu ya pendo lake lililoko ndani yako. Maana mwaka jana umepenya, mwaka huu leo umefika mwezi wa pili, unakaribia kuisha, mwezi wa kujenga na kupanda, unaingia mwezi wa mavuno upo, tunamaliza mwezi wa mwaka wenye haki upo, tunaingia mwaka kesho, si utaitwaje? Umekubalika, umekubalika, umekubalika. Na kila utakachofanya lazima kifanikiwe, kwa sababu umeandikwa kwenye pendo la Baba. Angalia hata uimbaji hapa, umeshaona mtu kama hana ushirika mzuri na wenzake, hata akiimba unagoma. Ni kweli au sio kweli? Akaja mtu mhubiri hapa mwingine akasimama hapa, lakini huku ndani kuna mishale, kuna maneno yanaongea. Akisimama akihubiri, anasema haya, changamka, turukeruke sasa, tupige makofi, shangilia shangilia. Hana nini? Connection. Nikisimama mimi hapa connect, kwa sababu mimi sinawapenda. Huwezi kumhudumia mtu vizuri usiyempenda. Haleluya. Unaweza kumhudumia mtu usiyempenda? Unaweza ukampa mtu kitu usiyempenda? Mpaka umpende. Yesu anasema amri mpya nawapa, penda nini sasa? Tena amri. Sema amri. Tufanyeje? Ndio tunaweza kuhudumiana. Ndio tunaweza tukalisongesha. Ili dude, ili taasisi la kujenga ufalme wa Mungu linaweza likafikisha malengo yake, mipango yake, kwa sababu kuna watu wameshika. Wamefanyaje? Wameshikamana, wanapendana. Haleluya. Kanisa, mnaenda kubarikiwa sana. Sio kwa sababu nawaambia ili mtoe mavuno, mtaenda kubarikiwa sana. Biblia inasema huwezi kumpenda Mungu usiyemuona. Ni kweli sio kweli?